Tulipata jumla shilingi milioni 120 kwa maana ya milioni 20 kwa kila darasa, na tumeweza kujenga na kuyakamilisha kwa wakati. Yalipaswa yakamilike tarehe 30 Disemba kwa ajili ya kupokea wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza mwaka 2023, na yalikamilika kwa wakati. Na sasa kwa maana ujenzi wake pamoja na yakiwa na vyumba vya ofisi za walimu kila wing, kwa maana hii wing na madarasa matatu na ofisi ya walimu, na ile na madarasa matatu na ofisi ya walimu pia na madawati yake, kwamba viti na meza kwa madarasa yote vimekamilika kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa. Kwa hiyo kwa ufupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunatoa shukrani za dhati kabisa kupitia maadhimisho haya ya sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kupitia uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameendelea kutupa miundombinu katika shule hii mpya, ili kwa sababu malengo yetu pia ni shule hii kuidevelop baadaye kupokea hata watoto wa kidato cha 5 na cha 6. Na ndio maana unaona kuna structures zinajengwa za mabweni, lakini pia tunayo madarasa ambayo yanaweza accommodate watoto hao wa kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mwezi wa 7 kama Mungu atakuwa ametujalia, basi inawezekana tukapokea wanafunzi wa kidato cha 5 na 6.
Tuna takriban watu 40,772. Kwa hiyo ni kata kubwa, na tunamshukuru Mama Samia, lakini tunamshukuru mbunge wetu wa Tanga, lakini sana halmashauri ya jiji la Tanga ikiongozwa na mstahiki meya, tumepata pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi wa vyumba hivi vya madarasa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, lakini tunakushukuru sana ofisi yako ya mkuu wa mkoa kwa kukubali, kwa kuridhia shule hii ijengwe hapa. Huu ni mtaa wa Saruji. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamshukuru sana. Wakazi wa Maweni wanamshukuru sana. Watoto hawa walikuwa wanatembea takribani kilomita 6 kwenda Kange. Shule ya Maweni ilikuwa kule. Na kutoka hapa mpaka mwanafunzi wa mwisho ni takribani kilomita 9. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utaona jinsi tulivyo wapunguzia uhitaji wa na nauli, kwa sababu hapa wanavuka tu reli, ule mji wa Kichangani uko pale. Hapa wanavuka tu reli. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaipongeza sana serikali.
Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Waziri Mkuu mwaka huu maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ufanyike kwenye mikoa, kwa sisi wakuu wa mikoa kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo, na ndicho ambacho tumeanza kuifanya toka tarehe 17 Aprili mpaka leo. Jana tulikuwa pale bandarini, tumezindua boti, tumezindua maabara ya umeme jeshini. Yaani sisi ni mbele kwa mbele, maendeleo tu, tunasonga mbele, hakuna ambacho kinalala. Na ndio maana tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tunaendelea tu, ni mwendo mdundo, bampa tu bampa, hakuna kulala.
Kazi iendelee.
Hiyo ndio kazi ya Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, niwashukuru kwa heshima hii mlionipa ya kuzindua vyumba hivi 6 vya madarasa. Nimeona kwa nje, sijaingia huku ndani, nitakwenda kuona, lakini kwa nje vinavutia. Mara nyingi wanasema ukiona saluni inapendeza, basi hata kofia pia inapendeza vile vile. Kwa tutakwenda pia huko tuone. Sasa niwaombe vitunzwe vyumba hivi ili watoto wetu waliokusudiwa wanufaike na madarasa haya. Nimemsikia Mheshimiwa diwani hapa amesema tumepunguza safari ya watoto wetu kutembea kilomita 6 kuitafuta shule. Sasa shule iko hapa Maweni. Tena mmeipa na jina zuri, shule inaitwa Ummy Mwalimu. Umi Mheshimiwa mbunge na waziri wa afya anawapigania na anawapenda sana.
Mwalimu.
Mimi naongeaga naye, napata bahati ya kusema sema naye mara moja moja kama mbunge wangu pia. Maana na mimi nipo Tanga mjini pale. Anawapigania sana Wanatanga na anawapenda kwa dhati kabisa. Ukiupasua moyo wake, ana mahaba makubwa sana na Wanatanga. Vivyo hivyo meya, Mheshimiwa diwani na wenzake, basi mahaba huwa yanalipwa kwa mahaba, na nyinyi muwapende. Tunakwenda kwenye uchaguzi 2024, 2024, 2025. Itapendeza sura hizi hizi tukizirudisha rudisha hivi, inakuwa rahisi kufanya kazi watu ambao mmezoeana. Mama Samia aliwahi kusema neno moja, nyumba ulioizoea kuhama tabu, si ndio? Sasa msije mkatupa tabu kuleta sura zingine ngeni ngeni hivi hatuzijui. Lakini hawa tunakwenda nao vizuri. Mheshimiwa Rais anachotaka Mkoa wa Tanga upige kasi ya maendeleo. Na ndio maana tumepangwa sisi kimkakati. Huko niko mimi, yuko rafiki yangu hapa DC Mheshimiwa Mgandilwa, yuko Rasi Mama Pili Mnyema. Tufanye kazi pamoja, chama na serikali, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge. Ndani ya miaka hii iliyobaki mitatu kabla ya kumaliza kipindi cha kwanza cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sababu tunakwenda naye kipindi cha pili, Mungu akitujalia uhai na uzima, 2025 2030. Sasa hii miaka hii mitatu hii mambo yaonekane, sio vitu vya maneno tu, tangible results kabisa. Nimetoka hapo kwenye uzinduzi wa ofisi ya kata, nikawaambia moja, viwanda vyote vilivyokufa hapa Tanga tulibinafsisha, tukawapa watu wafanyie kazi viwanda hivyo. Vingi hawafanyi kazi, wamebadilisha, yamekuwa ni magofu, mengine wanaishi popo. Hapana, tunataka viwanda hivyo vifanye kazi. Tutawapelekea notice waanze kufanya kazi. Wasipoweza, tutamwambia msajili wa hazina viwanda vile wapewe watu wanaoweza kufanya kazi. Hatuwezi tukaambishwa maneno, tumelambishwa maneno ya ovyo ovyo. Wanasema vijana wa Tanga, watu wa Tanga wavivu. Uongo mtupu, uzushi. Wape watu kazi alafu uone kama kweli ni wavivu. Kama hakuna kazi, ndio maana tuko mitaani tuna randaranda tu hivi. Lakini mimi sijawahi kuona watu wakapewa kazi wakakataa kufanya kazi. Watupe kazi alafu waone. Mwanamume kazi, si ndio? Tutafanya kazi sisi. Lakini uwezi ukawa una viwanda havifanyi kazi alafu unaambia watu wa Tanga wavivu. Uvivu huo umetoka wapi? Tuletee sisi viwanda alafu uone kama tunafanya kazi. Lakini zao la mkonge tunakwenda kuweka nguvu zaidi kwenye zao la mkonge. Tafuta masoko ya uhakika, kuweka mazingira mazuri rafiki ya wakulima kuweza kulima na kupata tija. Lakini jingine, bandari. Utanuzi wa bandari ni lazima uwe na faida kwa wanatanga kwanza. Hatusemi kwamba wengine wasifaidike, lakini charity begins at home, si ndio? Jambo jema kwanza linaanza nyumbani kwanza. Watu wa Tanga kwanza wanufaike kwanza na bandari, kwa sababu sipo hapa kwetu. Reli tunataka inufaishe watu wa Tanga na mambo mengi ya maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama kuna wakati wanatanga, nawaambia siri hiyo, kama kuna wakati Tanga inatakiwa kupiga kasi ya maendeleo ni wakati huu. Miaka hii mitatu iliyobaki ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na ile miaka mitano tutakayomzawadia wakati anamaliza temu yake nyingine ya pili, ile miaka tuna kama miaka 7 au 8, tusipotoka sisi wenyewe wa kujilaumu. Nani kaona bahati? Sisi tumepata mawaziri wanne. Kweli sio kweli?
Kweli.
Mkoa gani una mawaziri wanne?
Hamna.
Japo fitina na fitina hasadi zipo, sema wapunguziwe kidogo na nini. Sisi tunaambia hapana, waache hasidi yao hiyo. Wa idha hasadin idha hasada, waache hasidi hiyo, watuachie mawaziri wetu wale tufanye nao kazi. Tanga inatakiwa kukimbia kipindi hiki. Kuna changamoto nimeambiwa ya umeme, tumeshaanza kufanyia kazi. Nimekubaliana na wenzangu TANESCO kabla tarehe 1 Julai, kabla mwaka mpya wa serikali kupinduka, umeme ustabilize Tanga. Tukistabilize umeme tuna stabilize na maji. Maendeleo kama hivi yanakuja. Hivi mpinzani anapenya wapi?
Hakuna.
Kwa sababu si miradi inaonekana. Mtu akisema bwana hamfanyi kazi, mnamuonyesha madarasa hayo hapo. Mba. Hamfanyi kazi, mnamuonyesha kituo cha afya. Nda. Kwa sababu kuona ni rahisi kuamini kuliko maneno. Sisi hatuchapi kazi. Sisi hatuchapi maneno, sisi tunachapa kazi. Onyesha tu kazi. Akisema maneno nini na nini, unamuonyesha kituo cha afya. Ta. Sisi tutakuwa tunaonyesha vitendo, tunaonyesha matokeo. Basi hata kama kusikia usikii, kuona uoni, basi papasa pia. Kwa sababu maendeleo sasa yatakuwa yanaonekana bwana. Na niwashukuru sana Chama cha Mapinduzi wenye dola yenu kwa usimamizi mzuri, kwa kutuelekeza serikali nini cha kufanya na harakati hizi. Hakuna linalosimama chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi yote ya kimkakati, kwa mfano aliyoiacha Rais wa awamu ya 5 Daktari John Pombe Magufuli hayati, nayo inaendelea. SGR inakwenda, Mwalimu Nyerere Hydro Dam inakwenda, na miradi mingine yote mikubwa anaendelea nayo, na mipya ameanzisha mwenyewe.
Anzisha.
Sasa nani kama mama?
Hakuna.
Tutamnyima kweli jamani ile awamu ya pili ile? Nchi imetulia. Nchi inapumua. Rafiki yangu Nape na huyu anasema nchi inapumua. Kodi zinakusanywa kwa ustaarabu, kwa uungwana. Magendo nimesema Tanga hapana. Kwa hivi unafanyaje magendo ikiwa kodi yenyewe kwanza inakusanywa tunakubembeleza kwa hiari? Kwa nini unafanya magendo? Kama unayo invitation card ya kuingia kwenye ukumbi umealikwa na unawekewa red carpet treatment au kapeti zulia jekundu, kwa nini uende uingilie dirishani? Au kwa nini uruke ukuta? Si utaumia bure tu bana. Niwaombe wanatanga, magendo hapana. Kwa sababu pia kwenye magendo na unga unapita humo humo na madawa mengine yanapita humo humo. Mimi nimesema hapana madawa Tanga. Unajua balaa la madawa? Ukiona wewe unajiona mjanja unaleta madawa, Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi, aidha mtoto wako au katika kizazi chako yuko mmoja naye pia atatumia vile vile. Kwa sababu Mungu fundi anajua kubalance, hataki mambo ya hovyo hovyo. Kwa madawa Tanga hapana. Na tutapambana nao kweli kweli. Wewe unakutana na janamume shababi kabisa, mchana linabembea, linasinzia. Badala ya kuwa kwenye shughuli za uchumi anasinzia. Hapana. Kwa hiyo tukubaliane tu sasa, watu watafute shughuli za halali za kupatia uchumi, shughuli za sisi kama serikali tutasaidia kuweka mazingira rafiki. Tutawashika mikono. Jana nilikuwa nikabidhi boti ya vijana waende kuvua. Kuna mikopo ya halmashauri, tutawezesha tutaratibu. Wengine sisi wataalamu kidogo wa masuala ya fedha na uchumi tutakaa chini tutafundishana. Lakini lengo na madhumuni kila mtu hapa hali yake iwe nzuri. Walimu hali zao ziwe nzuri, wauguzi hali ziwe nzuri, kila mtu awe na nguvu ya uchumi. Unajua ukishakuwa na nguvu ya uchumi hata makasiriko yanaisha. Kweli sio kweli?
Kweli.
Watu wengi ambao hawana hela wanakuwa na hasira hasira hivi. Sasa sisi tunataka Tanga hapana. Nimemwambia hapa Mheshimiwa Meya, mimi nilipita hapa kwenye miaka 90 na nini. Tanga ni mji wa neema. Iftari, ukifika wakati wa iftari watu wanakula iftari nje kwa sababu hela zipo. Kwa hiyo akipita mgeni anakwenda kwake mbali, anakaribishwa, anakula. Sasa hali zimekuwa ngumu sasa hivi, kila mtu anajifungia kwenye mageti yake. Kweli sio kweli? Unakula mlo mmoja kama jini bwana. Hapana Tanga. Mji huu ni mji wa neema. Kwa hiyo tutengeneze nguvu za uchumi. Kina baba wawe na fedha, kina mama wawe na fedha, tuko vizuri. Na hiyo tunakwenda kulitengeneza ndani ya hii miaka mitatu ambayo Mwenyezi Mungu akitujalia kukaa hapa kwa salama na amani, tutatengeneza vyanzo vingi vya kiuchumi. Nyinyi wenyewe sasa mchangamke. Ukisinzia watu wa mbali ya Tanga watakuja kuchukua fursa hizo. Lakini kwanza tutawapa priority watu wa Tanga wenyewe.
Tanga
Ukishakuwa na nguvu ya uchumi, si baadaye ndo kwa wale kama kina Mgandilo wanataka kuongeza wa pili, wa tatu na nini, anaendelea. Na kina mama na hivyo hivyo unajenga majumba yako na nini, kwani nchi yetu silisharuhusu bwana mpaka kina mama na nyinyi pia mnamiliki mali bwana. Safi kabisa. Hakuna shida. Tunataka hii Tanga iwe shwari kabisa, tuwaambie Tanga raha, hakuna karaha.
hakuna karaha, hakuna karaha, kuondoka Majaliwa.
Tanga raha, waja leo.